Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi ni Jumatatu tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tunaendelea na saumu kama kawa, alhamdulillah, tukiwa na siha na afya. Mwenyezi Mungu awape siha wale ambao mpaka dakika hii bado hawajaweza kufunga huu mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awape siha na afya inshallah. Kwa wale ambao walikuwa wanahamu wataka kujua, je, maiti ishatolewa mochari katika nchi ya Tanzania na je ishafikishwa Mombasa? Alhamdulillah, kama nilivyotangulia kusema katika video iliyotangulia, tayari ilikuwa ashajitokeza ndugu yetu na kuweza kujitolea shilingi 300,000 ili tuweze kumtoa maiti kama huyo wa mochari. Na hivi ninavyozungumza tayari ndugu zetu wa kutoka Oman wamenitumia shilingi 38,000 kwa minajili ya kumsafirisha maiti huyo kutoka Tanzania mpaka nchi ya Kenya. Na pia mama yetu Umu Saidi naye amenitumia shilingi 1,000, lakini nikamwambia ya kuwa tayari hisabu ishakamilika. Inshallah tutaangalia ni mahali gani ambapo kwamba patakuwa ni munasib kuziweka pesa kama hiyo. Miradi ni mingi, lakini pia tuendelea kuwaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangisha pesa za kuwasaidia mandugu zetu walioko katika maeneo ya Basuba, maeneo ya Lamu kule. Alhamdulillah, mimi natoka Lamu na tumefuatilia habari kama zile tukapata ni kweli kuna watu wana taabu, kuna watu wana shida, shida ya chakula, shida ya maji. Pamoja na kuwa serikali ya kaunti ya Lamu inajitahidi kuweza kuwasambazia maji, lakini mpaka dakika hii sehemu ni nyingi ambazo hazina maji, kiasi kwamba kuna baadhi ya maeneo itabidi watu wahame na misikiti ifungwe. Na tumejaribu kuwasiliana na maimamu wa maeneo kama yale ili kutaka uhakika juu ya jambo kama hili. Alhamdulillah, baadhi ya maimamu, takriban maimamu wanne, wametuthibitishia kwamba ni kweli kuna shida ya maji kiasi kwamba mpaka misikiti minne yafungwa kwa sababu ya maji. Na sio misikiti peke yake, baada ya misikiti kufungwa itabidi watu waondoke katika eneo kama hilo ambalo hivi sasa ni kuja na ukame wa chakula na ukame wa maji. Pamoja na kuzungumza na MCA yule ambaye tulimuona yuabujiko na machozi yualia, sisi hatuangalii machozi yake wala hatuangalii kilio chake, tunaangalia lile alilolizungumza. Je, ni kweli ama ni urongo? Ikisha kuwa ni kweli, yawe machozi yake ni ya ukweli, ni ya urongo, kilio chake kiwe ni cha ukweli, ni cha urongo, sisi tutaangalia ile shida ambayo hivi sasa ipo katika maeneo ya Basuba. Kwa hivyo endeleeni kuchangisha na inshallah tutakuja kupanga kipindi, tutakuwa live na tuweze kusikia sauti zao. Tutawapigia simu kuanzia MCA mpaka maimamu wa maeneo ya Basuba, tutazungumza na wao na nyinyi mkiwa mnawasikia inshallah. Kwa hivyo tuendeleeni kuchangisha, wala msifanye wasiwasi, kwa sababu pia hata baada ya kuchangisha hatutozirusha tu pesa wala hatutopeleka tu chakula, ni mpaka tujue chakula tunampa nani na kitamfikia nani. Ima tuende wenyewe mpaka mahali pa tukio Basuba yenyewe, na ikiwa itashindikana sikufika kule kwa sababu kuna changamoto nyingi, pia kuna changamoto za usalama. Ikiwa usalama utakuwa hauko sawa, basi tutaweza chakula kukikabidhi wale watu ambao ni waaminifu, wakiandamana na maafisa wa polisi, ili chakula kama kile pamoja na maji yafikishwe kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni mzuri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kuambia hivi sasa tujaribuni kuchangisha chakula na maji ya Basuba. Ndugu zetu wanapata taabu, ndugu zetu wanalia kule.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.